Habari ya saizi wanahabari, habari ya saizi mabondia na makocha, karibuni kwa mara nyingine tena Peak Time Media, baada ya kufanya tukio kubwa kabisa lililoacha historia na alama kwenye mchezo wa ngumi la Dar Boxing Derby lililofanyika viwanja vya Posta Kijitonyama. Tumerudi tena na safari hii tuna homa ya SGR. Ukisikia neno SGR basi kama sio Morogoro ni Dodoma, lakini tumeanzia Morogoro kwa lengo kubwa kabisa la kutoa nafasi kwa mabondia wengi wa Morogoro. Kwa takwimu chache tulizokuwa nazo, ukiondoa wingi wa mabondia waliopo Dar es Salaam, basi sehemu ambayo imekuwa ikitupa pia idadi ya kutosha ya mabondia washiriki ni Morogoro. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena, nadhani hii ni mara ya 4 kama sio ya 5 tunakwenda kufanya tukio kubwa kabisa Morogoro pale Tanzanite. Safari hii tutakuwepo pale tarehe 25 mwezi wa 10 siku ya Ijumaa kama kawaida yetu. Event zetu za ngumi sisi huwa ni mtoko, na ni mtoko rasmi kabisa kwa watu wote, kwa maana ya watoto, wakubwa, wake kwa waume. Nategemea siku hiyo aje, watakutana na burudani nyingi. Nje tunaweka band na entertainment nyingine mbalimbali. Waluguru tutakuwepo pale kwa maana bendi kubwa kabisa Morogoro, na ndani kama hivyo tuna bout zaidi ya 20, tuna bout 21 kwa kuwa na usahihi kabisa, na tunategemea kuanza mapema saa 10 jioni ili mpaka saa 6 usiku boxing hiyo imeisha, tuhamie kwenye burudani nyingine, japokuwa hiyo burudani nyingine itakuwepo muda wote wa matukio. Kwa hiyo leo kama utaratibu unavyotuelekeza, tunatakiwa mabondia kupata kupimwa afya wiki mbili kabla ya mchezo na siku moja kabla ya mchezo wenyewe wanapata fursa ya kupimwa uzito. Bondia atakayekuwa amecheki hizo boksi zote kwamba yuko sawa sawa ndio atakayepata nafasi ya kushiriki kwenye tukio lenyewe tarehe 25. Kwa hiyo leo tuko na mabondia hapa wa Dar es Salaam. Juzi tuliendesha zoezi hili mkoani Morogoro kwa mabondia ambao wanatokea upande ule na kukamilisha kwa mabondia wote kwa wanaotokea viunga vya vinavyozunguka Morogoro kwa maana ya Ifakara na maeneo ya karibu. Leo tuko na mabondia 15 hapa wa Dar es Salaam. Kwa haraka haraka tuko na Hassan Ndonga, tuko na Hamza Mchanjo. Hassan Ndonga atacheza na Hamza Mchanjo siku hiyo. Tupo na Adam Peter ambaye atacheza na Karimu Omari. Tupo na Shazil Hija ambaye anacheza na Ibada Jafari, lakini tupo na Paul Kamata Kifaru anaenda kucheza na Juma Misumari. Hii ni bato ya matembo hawa. Na tuna fight ya Oscar Richard Njuju na anacheza na Haruna Ndaro. Tuna bondia kutoka Mtwara Osama Arabi anakuja kucheza na Ali Msambaa. Wakati Abulu Banja atacheza na Charles Chilala kutokea Ifakara, na Abdalla Ponda yeye atacheza na Musa Chitepete kutokea Songea. Wakati tuna bout ya wanawake zipo mbili, mojawapo ni hii ya Debora Mwenda anacheza na Jacqueline Daudi. Wakati Hamadi Furahisha atacheza na Ali Mazome. Pia tuna bondia Musa Makuka na bondia Kasim Mfaume, wote watapima afya hapa leo. Nitoe wito kwa wana Morogoro, Peak Time Media hatujawahi kuangusha na hatufikiri kufanya hivyo katika siku za karibuni wala huko tunapoelekea. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu za dhati kwa wadhamini wetu waliotuwezesha kulifikia tukio hili tangu mwanzo ambapo tumeonesha nia ya kufanya hili, lakini na wengine ni tangu huko tulipotoka. Mwanzo kabisa tumshukuru Robi One Pharmacy ambaye yeye kupitia huduma anayotoa ya kifamasia ametusaidia vifaa na vitendea kazi leo hapa ili mabondia wetu waweze kupata vipimo stahiki kabisa kwa standard zile za kimataifa zilizowekwa. Lakini tunawashukuru Luwinzo Express na Hope Safari ambao wao watatusaidia masuala ya usafiri. Top London Lodge Morogoro wanatusaidia makazi pale, Kuambiana Investment ambao tuko nao siku zote wanatupa vifaa vya kutengenezea setup kwenye hizi kumbi na kuweza kupata hizi setup za kibabe zinazoonekana siku zote. Lakini Mr. Punguzo Magomeni Creative B, Smart Jean akiwa kama mdhamini mkuu wa tukio hili, lakini kwa upekee kabisa Boxing Safari TV ambao wao watalirusha tukio hili live kuanzia kupima uzito kama ambapo leo wameanza kuonyesha kupima afya, kupima uzito na tukio lenyewe kuanzia hiyo saa 10 mpaka litakapokwisha. Kwa hivyo na niwashukuru nyinyi nyote na nitoe wito kwa wana Morogoro. Tiketi zimekwisha anza kuuzwa. VIP itakuwa shilingi 20,000 na zile za mzunguko itakuwa ni shilingi 10,000. Kuanzia leo tiketi zipo Vunja Bei Morogoro na vituo vingine tunaendelea kuvitangaza kila kadri siku zinavyokwenda. Naomba nimkaribishe daktari rasmi kutoka TPBRC na yeye aweze kutueleza machache na ameandaa nini kwa ajili ya hili zoezi la leo. Karibu daktari. Endelea tu.
Kama kanuni za afya zinavyosema, wiki 2 kabla ya pambano letu tunapima afya. Kwa hiyo Morogoro tulifanya tarehe 12 kuwapima mabondia wa Morogoro. Nafikiri nashukuru zoezi lilienda vizuri, tukiendelea na Peak Time Sports Promotion, na leo tuko kwa mabondia wa Dar es Salaam ambao nayo yataanza tarehe 25 Morogoro, ambao pambano letu la homa ya SGR. Kwa hiyo leo tena nimekuja kuwapima mabondia wa Dar es Salaam kama vipimo vinavyosema. Tutawapima mabondia wote HIV ambao mnafahamu ni ukimwi. Tutawapima hepatitis B na C ambayo ni homa ya ini. Tutawacheki magonjwa ya zinaa na tutawacheki wanawake UPT wanasema ni ujauzito. Kwa rules zetu za mikanda ya dunia wanasema tunapima vipimo vinne: HIV, hepatitis B na C na VDRL. Lakini namshukuru Robi One Pharmacy huwa anatoa booster ya kuwapima, kwa sababu Watanzania wengi na wamichezo hatuna kawaida ya kwenda kucheki afya. Lakini kwa Robi One Pharmacy huwa anatoa booster. Kwa ushauri wangu nashukuru alikubali kufanya hivyo, tu wanapima sukari. Mabondia wengi kwenye ulingo wanaanguka, mnaweza kusema ameanguka kapigwa labda ngumi imekaa sawa, kumbe alikuwa na sukari imeshuka. Kwa sababu tuna tabia ya kufanya tukiwa na mazoezi na tunafanya mazoezi hatupunguzi kilo. Kwa hiyo kitendo kile kinawafanya mabondia wengi wanapata athari ya kuwa na sukari inashuka. Kuna wengine wanakuwa hawapendi kufanya check up, wanakuwa na tatizo la homa ya kucheki kwa damu inapungua. Kwa hiyo huwa Robi One nawashukuru kwa kufanyia hiyo kitendo cha kuongeza kipimo cha wingi wa damu. Pia tunapenda kwa check na malaria. Kwa hiyo kwa hii tunasema tunamshukuru Robi One kwa sababu Peak Time walimtoa alikokuwa Robi One mpaka tumekuja naye hapa kwa kujali afya za mabondia na kukubali ushauri wa kufanyia kitu kama hiki. Kwa hiyo namshukuru Robi One, nashukuru Peak Time na mabondia, karibuni kwa kucheki afya. Nafikiri kila siku naongea mnafahamu, leo siongei zaidi. Karibuni sana.
Asante.
Kama kanuni za afya zinavyosema, wiki 2 kabla ya pambano letu tunapima afya. Kwa hiyo Morogoro tulifanya tarehe 12 kuwapima mabondia wa Morogoro. Nafikiri nashukuru zoezi lilienda vizuri, tukiendelea na Peak Time Sports Promotion, na leo tuko kwa mabondia wa Dar es Salaam ambao nayo yataanza tarehe 25 Morogoro, ambao pambano letu la homa ya SGR. Kwa hiyo leo tena nimekuja kuwapima mabondia wa Dar es Salaam kama vipimo vinavyosema. Tutawapima mabondia wote HIV ambao mnafahamu ni ukimwi. Tutawapima hepatitis B na C ambayo ni homa ya ini. Tutawacheki magonjwa ya zinaa na tutawacheki wanawake UPT wanasema ni ujauzito. Kwa rules zetu za mikanda ya dunia wanasema tunapima vipimo vinne: HIV, hepatitis B na C na VDRL. Lakini namshukuru Robi One Pharmacy huwa anatoa booster ya kuwapima, kwa sababu Watanzania wengi na wamichezo hatuna kawaida ya kwenda kucheki afya. Lakini kwa Robi One Pharmacy huwa anatoa booster. Kwa ushauri wangu nashukuru alikubali kufanya hivyo, tu wanapima sukari. Mabondia wengi kwenye ulingo wanaanguka, mnaweza kusema ameanguka kapigwa labda ngumi imekaa sawa, kumbe alikuwa na sukari imeshuka. Kwa sababu tuna tabia ya kufanya tukiwa na mazoezi na tunafanya mazoezi hatupunguzi kilo. Kwa hiyo kitendo kile kinawafanya mabondia wengi wanapata athari ya kuwa na sukari inashuka. Kuna wengine wanakuwa hawapendi kufanya check up, wanakuwa na tatizo la homa ya kucheki kwa damu inapungua. Kwa hiyo huwa Robi One nawashukuru kwa kufanyia hiyo kitendo cha kuongeza kipimo cha wingi wa damu. Pia tunapenda kwa check na malaria. Kwa hiyo kwa hii tunasema tunamshukuru Robi One kwa sababu Peak Time walimtoa alikokuwa Robi One mpaka tumekuja naye hapa kwa kujali afya za mabondia na kukubali ushauri wa kufanyia kitu kama hiki. Kwa hiyo namshukuru Robi One, nashukuru Peak Time na mabondia, karibuni kwa kucheki afya. Nafikiri kila siku naongea mnafahamu, leo siongei zaidi. Karibuni sana.
Asante.
Tuna
Hili hapa napenda kuambia mashabiki wa Morogoro na wadau wa ngumi Tanzania kwamba Homa SGR haijawahi kupoa hata siku moja. Mama hajawahi kukosea kwenye hili. Naomba tukajaze uwanja wa Tanzania Hall hapo Morogoro, na imani mchezo mzuri na burudani mzuri itaonekana kwa sababu buti ni nyingi sana. Na mimi mpaka natoka Mtwara kuja hapa sijaleta korosho, ila nimewaletea burudani mzuri. Mikono itanyooka na Homa SGR itatufikisha sehemu salama. Asanteni sana.
karibu hasa.
Kwa jumla na makocha, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maandalizi yangu hadi leo hii ni moja kucheki afya. Sina mengi ya kuongea, nimefanya mazoezi ya kutosha na changojea tu kwenda kufanya kazi Morogoro. Japo naenda nyumbani lakini siendi kuuza sura, naenda kufanya kazi. Kwa nachoambia tu mashabiki zangu wakae tayari kupokea mchezo mzuri tarehe 25. Kauli yetu mbiu wenyewe nakwambia Homa SGR, hasa inaenda kukutana Homa ya Sandonga. Kazi ipo, mtoto kautaka, acha upate.
Sogea kwa dokta.
Kwa majina naitwa Paulo Kamata Kifaru Undertaker. Nadhani hilo jina Undertaker nilipewa kule Dodoma nikiwa na mpinzani wangu Juma Msumari. Jina Kifaru nilipewa nikiwa nacheza na Seleman Kidunda. Lakini kitu ambacho nawaambia, hili ni dabi. Sitaangalia eti naenda kwao Dodoma au Morogoro eti naenda kuruka naye hivi hivi. Kwa kipindi hichi Dr. Dija umesema unapima afya ya mabondia. Je, mpinzani wangu afya yake iko vizuri?
Yuko fiti.
Yuko vizuri, hana sijui sukari imepanda sijui nini?
Hana wewe.
Jamani, tarehe 25 mwezi wa 10, sina mengi cha kuongea. Watu wa Morogoro, washabiki wapo kibao kule ambao wananitegemea na wanategemea ushindi. Mwanza nilipoteza kwa pointi ambayo nilicheza naye, sasa hivi naenda kwao. Kwa kipindi kile wazazi wake waliniomba msamaha. Kwa sasa hivi sitaki msamaha wa aina ya ndugu yoyote. Nikifika Morogoro mimi naenda kufanya kazi. Dr. Dija naomba ambulance iwepo.
Usijali, ipo.
Ipo? Kwa sababu kipindi hicho mimi nitakupatia shida. Asipozimia mara tatu basi ataparalyze mwili mzima. Waandishi wa habari, kitu ambacho nawaambia, Juma Msumari kayakanyaga. Homa ya sigara imefika kwake. Mwendo kasi. Jamani, sina mengi cha zungumza. Mfikisheni taarifa Juma Msumari. Sasa hivi sitaki tena matani na yeye. Naona kama anataka kuleta mazoea kwangu. Kazi ipo kwake. Karibuni sana washabiki wa Morogoro, mchezo itakuwa vizuri. Nashukuru yule aliyeandaa hili pambano na kunipatia revenge kurudiana na Juma Msumari. Kazi ipo. Tarehe.
Nawakaribisha mashabiki wangu mje Morogoro kwa wingi. Oscar Richard umeakanyaga. Mimi naenda kupiga pale pale kwenye kidonda. Ndio naenda kukanyaga pale pale. Sina maneno mengi. Asanteni sana.